Hivi karibuni serikali ilikuja na mpango wa kuweza kupata mapato mengi, uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Natambua mneki wetu Munde alifanya mkutano hapa kufafanua masuala mbalimbali ya bandari, lakini mimi nataka niisemee engo ya kwa kuwa mimi pia ni mjumbe wa kamati ya bunge ya bajeti, nasemea umuhimu wa bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam pia inawezesha bidhaa mbalimbali kufika Tabora. Bandari ya Dar es Salaam ina mnyororo wa thamani wa shughuli mbalimbali za kiuchumi. Bandari ya Dar es Salaam ndio inayosafirisha mbolea na kadhalika, lakini ipo changamoto inayoendelea pale wa meli kukaa muda mrefu nangani kabla haijashusha bidhaa, na kila inapokaa kwa siku moja gharama yake ni milioni 58. Meli kwa bandari ya Dar es Salaam kabla haijashusha bidhaa inasubiria siku 5 kama milioni 300 na kitu. Tafsiri yake pesa zile analipa mfanyabiashara, na akishalipa mfanyabiashara ili apate bei anakuja kuuza kiasi gani huku, lazima ajumuishe gharama zile kwa kufanya hivyo bei bidhaa zinafika huku bei ghali. Bandari yetu ya Dar es Salaam inashindana na bandari ya Mombasa na bandari ya Durban. Kwa hiyo uamuzi wa serikali wa kuitafutia mbia mwingine kuiboresha ni kutatua changamoto hizi. Kwa hiyo nataka niwaombe wana Tabora, wana Toronto, dhamira ya serikali sisi wabunge tulielewa. Sisi wabunge tunaishi na nyinyi huku, tunatambua changamoto mbalimbali zinazoendelea pamoja na kazi nzuri iliyofanyika. Kwa hiyo tuliridhia ule mkataba wa awali, na ule mkataba hakuna mahali popote palipoandikwa panauzwa. Bandari haijauzwa na haitakaa iuzwe daima. Unapopangisha rasilimali yako, kwa sababu kwenye bandari pale matarajio ni kupangisha kama magati 7, namba 0, gati namba 0 mpaka 7. Magati mengine yote yatamilikiwa na serikali kama kawaida. CCM oye! Kwa tafsiri rahisi, si uuzaji, lakini mkataba ule uliainisha ni na maeneo gani endapo watakubaliana ndiyo yatapangishwa. Kwa hiyo wanaokuja kusema bandari imeuzwa wanaongopa mchana kweupe, na sababu za kuongopa pengine wanazo kwa kuwa wameshikwa pabaya na utekelezaji wa ilani. CCM oye! Kwa hiyo nataka nimalizie katika hili kuwaomba mkoa wa Tabora amesema vizuri Mheshimiwa Mneki wa mkoa huu. Reli ya kisasa inapita hapa, ina vipande vitano: Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutupora, Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza. Trilioni 23 inakwenda kuzikwa ardhini kwa sababu ya reli hii, na faida ya reli ni kusafirisha mizigo. Endapo bandari ya Dar es Salaam itaweza kuhudumia meli kwa lisali moja, itavutia meli mbalimbali, itaweza kupata biashara kubwa, lakini reli itapata mzigo mkubwa, inakwenda mpaka Kigoma, itakwenda mpaka Burundi. Tafsiri yake, hakuna wakati nchi hii itapata mapato na haitakaa ikope tena nje kama wakati huu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Niwaombe wale tunaosubiri lami katika maeneo mbalimbali, tunaosubiri zahanati ziendelee kujengwa, tunaosubiri vituo vya afya, tunaosubiri pembejeo ziendelee kumiminika, ni wakati huu tumuunge mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ana nia njema na serikali yake. Itakuwa nchi pekee ukanda wa Afrika Mashariki itakayokuwa inakusanya mapato ya kutosha, haitakopa na pengine zile kodi ndogo ndogo.
Nitakuja kuambia siku moja zimefutuliwa mbali na mambo yatakuwa mazuri. Nikushukuru mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Nataka niwahakikishie Bunge lilifanya dhamira njema, na hivi karibuni vipo vifungu kwenye ule mkataba tunao, tumeuelewa, si mkataba usioweza kubadilishika. Kifungu 22 kimeruhusu subsequent amendments, pande mbili zote zikiona kuna haja ya kufanya mabadiliko wanaweza, lakini pia kimeruhusu kutaifisha endapo serikali itaona mambo sio mazuri wanaweza kutaifisha. Lakini pia imetaja wajibu wa kampuni hiyo ya Dubai ni kuleta pesa kwa ajili ya miradi yote. Serikali haitaleta hata senti 5. Ile kazi yote itafanywa na mbia. Serikali itapata kodi stahiki na kodi ya forodha na kodi ya kuingiza mizigo. Asanteni sana.